Kuna three types of Mr. Dickson. Biologically, the three types of Mr. Dickson. Ikiwa mwanaume na huelewi type yako ni gani, utakuwa na low self esteem. Kama mimi nitakwambia type yangu. Mimi nilikuwa na low self esteem hata nilikataa kwenda boarding school. I'm going to tell you, mkaa mpaka mwisho wa video. Number one ni Mr. Shower. Hata before nikuambia about Mr. Shower, ikiwa we ni mwanamke na huelewi hizi type tatu, utajipata una test kila kitu. Number one, Mr. Shower. Huyu ni mkubwa before akuwe rigid, before akuwe erected, ni mkubwa. Hawa ndio utapata kwa swimming pool wakiwa na sweaty pants. Utawapata TikTok wakifanya bubble bubble challenge kwa sweaty pants. Huu mrija ni very proud, unaitwa Mr. Shower, lakini wakati amekuwa erected hata multiply mara mbili, mara tatu, mara nne. Either atakuwa mkubwa the same size ama ajiongeze maybe another half. Anaitwa Mr. Shower, ni mwenye maringo, ni mkubwa kwa swimming pool utamuona pale. Hawa ndio wanawake wakiwa waona TikTok wanasema ako na inches, angalia suruali, ako na inches, ako na inches. Mr. Shower. Number two, Mr. Grower. Haka ni kadogo. Actually, wakati hakako erected kanakuwa kadogo kabisa, ni kama kichwa ya tortoise, kanakaa hivi, kanaitwa ka Mr. Grower, lakini wakati kako erected kanakuwa kakubwa, kanaweza multiply times 2, times 3, times 4. 41% of men they have a grower, lakini wengi wako na shida ya self esteem. Huwezi waona na sweatpant wakiendea wakiwa kwa barabara, hutaona sweatpant. Huwezi waona wakifanya bubble bubble challenge. Huwezi waona kwa swimming pool. Wakati mnafanya gono, watu wa grower hawapendangi kutoa suruali boxer before ikuwe erected. Watu wa grower hawapendangi uwafanyie foreplay, uwaguzaguze direct. Wanapenda uwaguze juu ya boxer ama juu ya what we call ya trousers. Hawapendi kutoa. It's a grower. Inakuwa kubwa after erection, ndio inakuwa kubwa. Watu wa grower wakiona shower kwa TikTok bubble bubble challenge wanasema guy, hizi ni sizes. Wanasikia self esteem yao ikiwa chini because they don't understand the human anatomy. Hawaelewi ya kwamba the shower and the grower sometimes wakati ziko erected they are almost the same size, lakini grower akifika orgasm kanarudi ndani, unapata makende ndio kubwa, kamekuwa kadogo tena. That is now a grower. Number three, we call it micro. I understand micro wakati imekuwa kubwa pia size haijiongezi, utapata ako na kitu 2 to 3 inches. This is a micro. Hii si kubwa, hata ikijiongeza si kubwa, ni micro. So nimekwambia kuna micro, kuna shower na kuna grower. Watu wa micro nyinyi huwaambia hivi, you are okay, lakini lazima ujue technique ya kufanya ngono kwa sababu yako ni micro, ni kitu kama 2 to 3 inches. Ukumbuke kuna kitu inaitwa cervical orgasm. Ukitaka kupea mwanamke cervical orgasm, usimfanye ngono hivi, hautafika kwa cervix. Nyinyi huwaambia mfocus na C-spot, na C-spot Rosecoco hapo juu, fanya hivi brushing. Focus na G-spot. G-spot iko katika like maybe 1 to 2 inches. Fanya what we call shallowing. Hapa ndani side ya juu fanya hivi 2 to 3 inches, utampea mpaka squatting, unaweza mpea mpaka squatting. So kuna C-spot ambayo ni Rosecoco, clitoral orgasm, G-spot ambayo ni mpaka squatting, kuna A-spot na O-spot ndani ya Miss V, kitu kama 3 inches, you are okay. Kitu huwezi pea mwanamke maybe ni cervical. So you are okay. It's about knowing the technique. It doesn't matter kama uko na shower, kama uko na grower, kama uko na micro. Ni technique gani unataka kutumia na unataka kumpea orgasm gani? I hope you are now informed. Nilikuwa nimekwambia nitakwambia yangu. Just make sure you follow. I'm going to tell you in the next video.